TV at the BBT, biggest brand in town. Mimi naitwa Dulaziz na this is The Cash. Mimi ni balozi wa mtaa. Bwana, katika mechi ya Simba na Yanga mambo yamewadia, mambo yamekuwa moto moto, lakini The Cash pia amekuja kujua biashara tofauti tofauti ambazo zinaendelea siku ya leo, lakini bila kusahau mizunguko ya pesa. Pesa imekuwaje kati ya Simba na Yanga? Timu gani basi imefanikiwa kufanya biashara zaidi? Watu wameungishwa jezi tofauti tofauti, lakini wapi wana vibe? Nataka kujua vibe la mashabiki. Mimi naitwa Dulaziz, lakini pia naenda kupata kero ambazo zinapatikana kabisa katika dabi hii ya Kariakoo. Twende nikupeleke. Daudi, wewe ni shabiki wa Simba.
Simba Sports Club ndio maana unaona hata hapa nilipo bidhaa, kila bidhaa aina Simba Sports Club ndio nayo hapa ni.
Ni vitu gani kati ya vitu unavyouza vinauzika kuliko vitu vyote?
Sasa hivi vitu vinavyouzika hapa, cha kwanza ni handkerchief, kutokana na ile jua watu mwenyewe unajionea hapa, watu wanaungua jua mno sana. Cha pili ni vuvuzela, cha tatu ni kacha mkononi, cha nne ni handbag kama jinsi ulivyoona mimi nilivyovaa hapa ni. Yeah.
Umekuwepo hapa uwanja wa Taifa tangu saa ngapi?
Toka saa 8, majira ya saa 8 ya.
Tangu majira ya saa 8, na biashara inazidi kuwa nzuri kutokana na siku ya leo.
Vibaya mno, nilikuwa na dazani hapa karibia 10, lakini nashtukia nimebaki na dazani moja tu hapa.
Wanasema kati ya vitu vya Yanga na vitu vya Simba, leo vitu vya Simba ndio vinauzika sana. Siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio ni mafanikio yenyewe ya kilabu na ushawishi wenyewe ya kilabu na matokeo mazuri ya kilabu yenyewe yanakupata, ndio maana bidhaa inaenda.
Mimi nashukuru sana bwana.
Asante sana.
Sema utofauti wangu unaojua, mechi za Yanga ikiwa anacheza na timu nyingine huwa inachangamka kibiashara kuliko mechi za Simba ikiwa anacheza na timu nyingine.
Unadhani kwa sababu gani?
Sababu kwamba siwezi kusema kwa sababu gani. Sema mimi naonaga ingawaje wanasema Yanga wana njaa, ila mashabiki wa Yanga ni watu waloshiba, hawabani riziki, ila watu wa Simba kidogo.
Bwana, mimi nikushukuru sana, asante sana.
Fresh, nimefurahi sana bwana.
Bwana, poa poa. Bwana, unafanya biashara ya kuuza jezi za timu ya Simba na Yanga. Zipi zinauzika kuliko jezi za timu nyingine?
Siwezi nikasema zipi zinauzika kwa sababu mimi ni mfanyabiashara. Jezi zote nilizokuwa nazo hapa tokea nije asubuhi, biashara inasonga, jezi zote zinauzika.
Lakini unakuja na jezi nyingi sana, zipi zimepungua kuliko zingine?
Zote zimepungua kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi nimeshaongeza za Yanga, nimeshaongeza za Simba, mpaka idadi yake unashindwa kujua, lakini zote zinapungua.
Unazungumziaje biashara yako kwa siku ya leo?
Biashara yangu ni vizuri kulingana na ukubwa wa mechi. Mechi ikiwa kubwa kama hivi ndo biashara zetu zinakuwa nzuri na zinazidi kuwa kubwa.
Mchezo wa leo umekuwa na attention kubwa sana. Unapata changamoto gani katika biashara ambayo unafanya?
Changamoto ni watu wanashindwa kuingia ndani kwa wakati, kwa maana wanavyokuwa hapa nje wanakuwa wanaleta msongamano katika biashara, wanasababisha jezi kuchafuka na masuala mengine, vibaka wengine wanaingizana umuhumu. Unaweza kukuta hapa hapa mteja anataka kununua kashapigwa ndindi si mwana. Sasa ndo mambo yenyewe, ndo changamoto hizo.
Mimi sina wasiwasi wala sina shida. Yaani kwa sababu mimi kwanza najiamini, moja, ya pili na kikosi kizuri na mwalimu mzuri na mwalimu mmoja anaitwa Matola ambaye ni mwangamizi. Wale Yanga wenyewe wanajua, wanafahamu kabisa Yanga wenyewe. Kwa hiyo yani sisi tunajiamini 100%.
Ni maneno ya shabiki wa Simba ambaye anasema wana kocha mzuri Matola na Yanga wamesajili hawasumbui kitu. Kwa upande wako shabiki wa Yanga, unaonaje na umejipangaje kwa siku ya leo?
Unajua, naonea huruma washabiki wa Simba leo watajaa sana, baadaye watajionea huruma.
Kabisa.
Wanasema wanashabiki wana makocha wazuri, hatujajua ni uzuri wa sura au ni uzuri wa nini au wa timu. Sisi Yanga tunakuja hapa leo, tunakuja kuonesha kitu ambacho Simba kesho watajuta kwa nini walikuwa wanabwabwaja bwabwaja. Sawa eh? Na ndio maana Yanga tumekuja leo, hatuna shaka, hatuna nini wala nini. Tuko hapa, kwa mfano niko na jamaa yangu hapa, mtoto wangu, yani sina shaka. Tafuta mshabiki wa Simba aliyekuja na mtoto wake leo.
Kabisa kabisa.
Hey.
Ujio wa wachezaji wageni wa kigeni kutoka nje katika kikosi cha Yanga kumeleta mabadiliko kidogo, na tunaona kwamba kina David Molinga alikuwa anafanya makubwa sana. David Molinga leo hayupo, lakini Haruna Niyonzima yupo katika kikosi. Unaozungumziaje mchezo kiujumla?
Kimchezo na kuzimu hivi, Yanga itabaki Yanga. Yanga sio Molinga. Yanga ni Yanga.
Kabisa.
Hata wewe sasa hivi tukikuweka hapa tukakuvalisha jezi ya Yanga, utakuwa Yanga. Yanga sio Molinga.
Kabisa.
Yanga ni Yanga. Yanga ni taasisi kubwa kuliko Simba.
Vipi kuhusu swala la mwalimu? Mwalimu amebaki kuwa yule yule. Mwalimu wa kigeni hatumuoni, tumeshazoea Yanga kuiona na makocha kutoka nje. Yupo mwalimu huyu huyu ambaye tumemzoea. Inakuwaje hii katika mechi ya leo?
Basi leo ndio ataonesha maajabu huyo.
Kabisa.
Yeah.
Kwa upande wako unazungumziaje mechi ya siku ya leo?
Mi Yanga naizungumzia, yani kwanza kwa mechi ya leo Kimfano, yani mimi nachukulia Yanga yani kuwa ni timu nzuri sana ambayo inaweza kufanya vitu vizuri. Kwanza kwa mfano, hao wenzetu wanajiaminisha kwamba wao wanaweza kutufunga hata goli 5. Walifungwaje na maadui?
Simba na Yanga unaizungumzaje?
Naizungumza kwa mapema sana, nimejiandaa vizuri na watu hatari pale mbele pale.
Imeandikwa
Hapa chura anakufa, yani chura anakufa goli 3 leo mapema sana.
Hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha kwamba tumemokota Molinga mapema.
Huyu ni David Molinga.
Molinga.
David Molinga.
Na mniambie.
Habari ya saizi?
Habari mbaya.
Upo katika hali mbaya sana. Imekuwaje?
Mimi nashukuru Mungu, Simba amenisaidia. Wameniokota leo nakufa. Leo nakufa 3.
Kafosi bifu mseleko tumemkwepa. Kafosi bifu mseleko tumemkwepa, wanamcheka.
Sasa jamani, timu ya Yanga leo imekuja na watu wa kutoka nchi za kimataifa. Tuna Haruna Niyonzima, kuna watu wengine, watu maarufu sana. Nyinyi hawatishi siku ya leo?
Hapana. Yaani mimi kwa upande wangu, yani hata hainitishi kabisa. Simba wako vizuri jamani.
Basi nije kwa nyinyi, mnazungumzaje siku ya leo? Imekuwa kubwa sana na mambo yamekuwa mengi sana.
Leo Yanga Simba tumejiandaa na watu hatari mbele, na Kagere na mtu mbaya Kahata na Simba ball skills na mtu kama Ndemla, mtu mbaya, Ndemla mtu mbaya, ball skills, ball professional, mtu mbaya kabisa.
Maneno matatu kwa mashabiki wa Yanga.
Yaani ipo hivi. Wanakufa. Oya.
Bahati mbaya sana tumemuokota sehemu ambayo ni hatarishi, wenzake wamemkimbia.
Yanga wataweza kweli? Hata wakishindana, hata wakitukana. Wapi?
Mimi nataka kuzungumza kitu kimoja. Mimi kama mwana Simba nataka kuzungumza kitu kimoja. Hawa mabwana wametoka wapi? Huko bondeni, mlimani, hatuelewi sisi. Lakini hapa leo hachomoki mtu. Mimi kama mzee Ugo nikiongea maneno yangu haya yadondoki chini. Wote wanaelewa hapa.
At TZ Time Online TV at the BBT biggest brand in town. This is the Cash na mimi naitwa Abdulaziz. Bwana, ilikuwa timbuli timbuli katika mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Kero nyingi umezidi kuzisikia. Masuala ya ukataji wa tiketi yamekuwa yakisumbua sana vichwa vya watu, lakini yamesababisha changamoto ziweze kuonekana nyingi sana katika siku kama hii ya leo. Ushauri kwa TFF kama watu walivyotoa, basi mambo ndo yamekuwa kama hivyo. TZ Time Online TV kazi yake ni kukufikishia wewe kile ambacho kimejiri na kinachoendelea kujiri kimichezo na katika nyanja zote za burudani. Mimi naitwa Abdulaziz Dulaziz, balozi wa mtaa. This is the Cash.